Mtazamaji wa Kaja TV, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na unaendelea na majukumu mbalimbali ya ujenzi wa taifa lako la Tanzania. Januari 31 mwaka huu, Kaja TV ilifanikiwa kufika katika eneo la Muungano lililopo Manzese jijini Dar es Salaam, na lengo la kufika katika eneo hilo ilikuwa ni kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na Daima Fishing, ambapo tulipata maelezo ya kina na sisi tukakufahamisha kwamba Daima Fishing wanahusika na uvuvi na usambazaji wa samaki aina ya migebuka, samaki ambao wanapatikana katika ziwa Tanganyika lililopo mkoani Kigoma. Tulifanya mahojiano na wahusika wa Daima Fishing ambapo walikupa maelezo ya kina ambayo uliyapata moja kwa moja kupitia channel yako bora kabisa ya Kaja TV. Na leo Aprili 1, 2024 Kaja TV imefika tena katika mtaa huo wa Muungano ambao upo katika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam kama nilivyosema huko nyuma, kwa lengo la kukufahamisha kuhusiana na biashara nyingine ambayo Daima Company Limited wanaifanya. Tumefanikiwa kufanya mahojiano. Biashara hiyo ni usambazaji wa mchele ambao unatoka katika eneo la Kamsamba huko jijini Mbeya, mchele ambao ni halisi kabisa. Tumefanya mahojiano na Ushindi Daima ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Daima Company Limited, na yeye ametoa maelezo mengi ya kina kuhusiana na biashara hiyo. Mahojiano hayo yanakujia moja kwa moja kupitia channel yako ya Kaja TV. Tafadhali fuatana nasi ili uweze kupata yaliyojiri katika mahojiano hayo. Kumbuka, sauti inayosikika hewani ni sauti ya Azizi Mlangwa na hii ni Kaja TV. Tafadhali sana usiache kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali yakiwepo mahojiano haya ambayo tumefanya leo. Karibu sana.
Jina langu naitwa Ushindi Daima, ni mkurugenzi wa Daima Company Limited. Niko hapa mbele yako leo baada ya hapo awali kuwepo kwa kuitambulisha biashara ya uvuvi na usambazaji wa samaki iliyokwenda kwa jina la Daima Fishing, na ndio maana nashukuru sana kwa ajili ya mapokezi mazuri ya Daima Fishing. Lakini leo tena niko mbele yako kukutambulisha biashara ya mchele inayokwenda kwa jina la Daima Super Rice. Biashara hii inadili na usambazaji na uuzaji wa mchele kwa bei za jumla na rejareja. Daima Super Rice wanauza mchele super grade A kutoka Mbeya. Ni mchele ambao umegredishwa na mashine yenyewe. Ni mchele ambao ukiununua hauhitaji kuuchambua kwa sababu umekobolewa. Ni mpunga ambao umekobolewa kwenye mashine za kisasa kabisa ambazo zinatenga pumba, zinatenga makapi, zinatenga mawe, zinatenga chenga na hatimaye ile super grade A inakuwa ni grade A halisi, ni grade A yenyewe kabisa. Na kama unavyojua kwamba Daima Company Limited hatunaga kazi mbovu. Kwa hiyo sasa huu mchele tunaokutangazia leo au mchele tunaosambaza ni mchele ambao kila anayotumia lazima amwambie na mwenzie tena. Ni mchele ambao ni maalum kwa wale ambao wanahitaji vilivyo bora zaidi. Kumbuka mchele unapatikana kila mahali. Sasa hivi kuna michele mpaka Dar es Salaam wanalima mchele, wanalima mpunga. Kusini wanalima mpunga, kaskazini wanalima mpunga, mpaka kanda ya ziwa wanalima mpunga. Lakini mchele kutoka Mbeya unabaki kuwa ni mchele wa viwango vyote, na ndio maana hata soko lake kubwa liko nje ya mipaka ya taifa hili, kwa sababu ni mchele ambao kwanza unanukia, alafu pili ni mchele wenye ladha. Sasa Daima Company Limited baada ya kuliona hilo, wakaona ni vema sasa, baada ya kuwa wamefanya kwa muda mrefu biashara hii, wakaona ni vema sasa waiachilie na kuitangaza kwa wengi ambao walikuwa hawajajua wajue, kwa sababu wanadili na kuuza na kuusambaza na wanauza kwa bei za jumla na rejareja. Ni mpunga wanaochukua Kamsamba, wanaukoboa wenyewe na kuusambaza. Kwa hiyo wanasambaza kitu ambacho wanahakika nacho, na kama nilivyotangulia kusema kwamba Daima Company Limited hatunaga kazi mbovu. Ina maana huu mchele tunaosambaza ni mchele ambao tuna hakika nao kwamba ni mpunga ambao haukupandiwa mbolea wala hauna mbolea. Kwa hiyo umekobolewa kwenye mashine ambazo tuna hakika nazo, na kana kwamba haitoshi, tuna hakika kwamba huu ni mchele grade A. Tuna hakika kwamba huu mchele haujagoshiwa, kwamba ni mchele ulionyooka, ni mchele wenye ladha na ni mchele wenye harufu nzuri.
Nyinyi mnapata mbegu wapi ambayo unasema ni mchele halisi, mchele ambao
Nimekuelewa.
hata kama mtu yupo mbali ukiwa unapikwa anaisikia harufu yake kama ilivyokuwa miaka ya nyuma huko?
Ni kweli kama ulivyosema ndugu mwandishi kwamba sasa hivi mbegu za GMO zimetawala karibu kila mahali, lakini ashukuriwe huyu aliyetuumba kwa sababu kwenye mpunga wameingia, lakini sio kwa viwango hivyo. Na ndio maana nimekuambia Daima Company Limited tunakutangazia kitu ambacho tuna hakika nacho. Mbegu za mpunga, baada ya mpunga kuuvuna, huwa tunatenga mbegu wenyewe, kwa sababu Daima Company Limited tunadili na kulima, tunadili na kutunza, tunadili na kukoboa, tunadili na kuuza, tunadili na kusambaza. Kwa hiyo tuna hakika tunachokusambazia ni kitu bora, kwa sababu hizi mbegu za GMO, kwa mfano kwenye mahindi au kwenye mipunga, wakishaweka hizo mbegu, ukishapanda utaona kama umepata, lakini mpunga wake kwanza hauna ladha, alafu pili hauna harufu, alafu ukishauvuna ukiutumia kama mbegu, ukiuotesha hauote, haupati mazao mengi. Lakini huu mpunga sisi ni mbegu ambayo tunahifadhi wenyewe, tunapandikiza wenyewe, tunavuna wenyewe, tunakoboa wenyewe, tunasambaza mchele wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna hakika nacho.
Sawa. Na mnapatikana wapi? Labda msikilizaji unaweza kawa amekusikia, amekufuatilia, ameipenda huduma yako, anataka aitumie.
Tunapatikana kwenye mikoa miwili tu kwa sasa. Tunapatikana kwenye mkoa wa Mbeya na tunapatikana kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa. Na msikilizaji endapo atahitaji huduma yako ambayo yupo nje ya mkoa wa Mbeya na Dar es Salaam, anakupateje sasa au unamfikieje?
Tuna mawasiliano, kuna namba za simu kwenye hiyo nembo inayopita mbele yako hapo kwenye huo mfuko. Kuna namba inajieleza pale kwamba Daima Super Rice inasambazwa na Daima Company Limited, alafu kuna namba pale zimeorodheshwa.
Umeorodhesha.
Kwa hiyo kuna matawi yako Mbeya, kuna matawi yako hapa Dar es Salaam.
Na bei zenu zikoje? Wanaweza kutumia watu wote, kwa maana ya mtu wa daraja la chini, daraja la kati na daraja la juu, ama bei zako zinamlazimisha mtu wa daraja fulani tu kutumia bidhaa yako?
Tuna deal na madaraja yote, lakini tumeweka nguvu zaidi kwenye ubora, na lazima ukubali kwamba unapohitaji kilicho bora, kuna msemo wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Kwenye
Kwa unapohitaji kilicho bora zaidi lazima ukubali kulipa gharama.
kulipa gharama.
Kwa hiyo tumedili kuitangaza sana hii super grade A, kwa maana ya kwamba grade B na grade C hatujadili nazo sana, japokuwa tunazo. Kwa sasa tunawafikia wote, lakini zaidi sana ukiona kwenye package zetu, kwa sababu kama tulivyojitangaza kwamba ni wauzaji na wasambazaji wa mchele super grade A. Kwa hiyo hapo kwenye kuusambaza zaidi tumedili na super grade A. Ina maana grade B na grade C tunachokifanya, wakija tunafanya kazi ya kujumlisha wote, huwa hatuusambazi kidogo kidogo, kwa sababu tunadili na kusambaza kile kilicho bora zaidi.
Kwa hapa Dar es Salaam mna muda gani toka Mwanze kusambaza huo mchele?
Oh, kwa biashara ya mchele kwa Dar es Salaam sasa nafikiri huu ni mwaka kama wa sita wa saba.
Wa sita wa saba.
Ndio maana wengi wanatufahamu na wanajua waga hatuna kazi mbovu.
Na changamoto mnazokutana nazo?
Changamoto tunazokutana nazo ni mabadiliko ya bei. Unajua wengi huwa wanafanya kwa kuclaim kwamba unajua biashara hazina kuclaim. Biashara ya mazao huwa inabadilika kutokana na wingi wa bidhaa. Pale bidhaa inapokuwa nyingi, bei inakuwa chini. Wakati bidhaa inapokuwa adimu, bei ni lazima ipande.
Sawa.
Kwa hiyo changamoto inakuwa ni hapo, watu wakuwa wamezoea bei, kuona kama bei labda imebadilika kidogo, lakini huwa wanaelewa kwa sababu ni bei ambazo sio za kwetu pekee, kwa sababu sisi tunachokifanya, kwa mfano kama sasa hivi mchele super grade A wote wanaojumlisha kwenye makampuni makubwa kwa madogo, bei ya jumla sasa hivi wastani ni 3300, 3200 top. Na ndio maana hata wewe mwandishi mahali ulipo, ukitoka hapo popote utakapopitia mchele super grade A lazima watakuuzia 3400 au 3600. Lakini Daima Company Limited tukaona kwa sababu wateja wetu wametuunga mkono kwa kipindi kirefu, tunachoangalia sio kupata sana, tunaangalia huduma ifike kila mahali, na ndio maana sisi tumeweka bei standard ni 3000. Ndio maana wengi wenye makampuni makubwa wanakuja kujumua kwetu, wanajumua kwa bei 3000, wao wanakwenda kujumlisha 3200.
Sawa. Na
Na mlaji ananunua 3400 mpaka 3600.
3600. Sawa. Na mnapatikana wapi na wateja pengine wakitaka wanakupateje?
Kwa sasa tunapatikana Manzese, mtaa wa Muungano, tunapatikana Sinza, tunapatikana Kibamba. Kwa Dar es Salaam tuna matawi matatu.
Bamba. Sawa. Na mteja anakupateje mawasiliano pengine ni yapi?
Mawasiliano tumeandika kwenye hiyo nembo inayopita hapo kwenye mifuko, inajieleza mawasiliano yote yako hapo.
Sawa, kwa faida
Lakini kwa ambaye anasikiliza ambaye hajaona hizo nembo, tunapatikana kwa namba ya 0759 74 74 60.
Nembo.
Tunapatikana pia kwa namba ya 0752 980 420. Lakini pia tunapatikana pia kwa namba ya 0743 13 89 59.
Na unatoa wito gani kwa Watanzania ambao ndio watumiaji hasa wa mchele huu ambao unautambulisha?
Wapende kula kilicho bora zaidi.
Sawa.
Wasile bora wamekula, wapende kula kilicho bora zaidi.